Kuingia barabarani baada ya hapa ya kauli hizi za matumaini kutoka viongozi.
Hii habari ya kuingia barabarani watu wanazungumza isivyo kabisa. Kwani tangu lini kuingia barabarani ni haramu nchi hii? Sheria ya nchi hii inasema ni haki kuingia barabarani, kuandamana, na ukiandamana ni haki kupewa ulinzi na polisi, na kukiwa na kuhitaji msaada, sheria inasema unapatiwa msaada na polisi. Kwa nini watu wanafikiria kwamba kuandamana ni haramu? Nani aliyesema ni haramu? Kwa sheria za nchi hii ni halali. Huyu anayesema ni haramu ni nani? Kwa haya habari ya kwamba mtaandamana au la, mtaandamana kwa sababu ni halali.
Kwa hiyo bado msimamo wenu uko pale pale licha ya kauli hizi za kuwasii kwamba pengine mtavunja nyingine.
Pale Matendo, nataka matendo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Wahalifu wakamatwe.
Sasa tunakwenda kuanza matamasha yetu, na mpangilio wa kwaya ya TV wetu ni kama ifuatavyo.
Na watu wameua, wanachukua mtu kwenye basi wanaenda kumuua, na imeshatokea mara nyingi, mara nyingi.
Kwaya ya kwanza kupanda jukwaani itakuwa ni kwaya ya UKWAKATA Ndogo.
Nataka wafe wangapi ndio tufanye nini? Tuseme sasa inatosha.
Mara baada ya kwaya ya UKWAKATA Ndogo,
Kwa maneno matupu hayatoshi.
Kwa hiyo maana yake msimamo wa Chadema uko pale pale kuelekea tarehe 21 na tarehe 23.
Tulishasema tunataka uwajibikaji, na maaskofu wetu wamesema.
kwaya ya pili itakuwa Mtakatifu.